Speaker, wacha niende kwa mara direct. Mrithi naye hawezi pata. Mr. Speaker.
President bado moja. Endelea wewe.
Pole nisimame pole. Pole pole pole. Hey, Jacaranda, pole. Mr. Speaker, mambo ni mingi, masaa ndio kidogo, lakini Muluhya Mkisii mwenye anasema Ruto one time inafaa apigwe viboko mingi zaidi. Juu sasa William Samoei Ruto alilaunch. Alienda kwetu Nyanza. Sasa hii Ruto anatembea Luo Nyanza. Anajifunza Kijaluo. Sasa ako Luo Nyanza huko. Anajua mpaka Tigiwi. Ruto anajua sasa hii. So Ruto sasa amelaunch Aviator inakuja. Waluhya na Wakisii wale wenye waendagi nyumbani Musikome country bus round, hapana.
Wataenda.
Sasa hii Ruto analeta Aviator. Ikifika Disemba chua mpaka nyumbani. Ati wengine bado napinga maendeleo ya William Samoei Ruto.
Wallahi, hao watu wajinga aje.
Mbona sasa ati ni one term. Friday, Friday after Friday ukiongea mambo ya one term ngumi. Hii ni mtu wa ODM. Friday nyinyi si, kila mtu si mnasema mko na watu, kujeni. Kama wewe ni mwanaume, si mnasema mlijitoa mapema. Sasa tunawaita on Friday, kujeni. Oburu wako na timu yake, hao wengine pia Sifuna, mkuje Friday, msikose kukuja. Hakuna rally ni moja Friday, ni ODM peke yake, na kama mtakuja hata nyinyi ni kenge jumu, hamuna kwa mnatupima. Ati Ruto akifanya maendeleo ati ni mbaya. Angalia William Samoei saa hii na angalia Mjaluo na Mluo na Mkisii. Kwa hizi siku kidogo Ruto anajua Luo Nyanza kila mahali ametembea, na ni maendeleo tu. Uhuru akienda alikuwa anakunywa tu chang'aa Kisumu, anarudi Nairobi, hakuna maendeleo. Angalia Luo Nyanza ya kitambo, ingia Luo Nyanza ya kitambo ya 5 years nyuma, tena uangalie 5 years ya William Samoei Ruto, kuna change. Wengine wataki Ruto ni one term, na kuambia 2027 si nyinyi ndio mlimweka ama kutuleta mkimweka, maybe sisi Ruto aende nyumbani, maybe kama mnaweza tupea kitu tukunywe, ndio watu wasiwahi kufa, kila mtu azeeke zeeke na asikufe, tutatoa Ruto. Hiyo mimi nitatoa Ruto. Kama utanipea ati Ruto sitawahi kufa, sitapigia Ruto mimi. Lakini kama nitakufa asubuhi na mapema pap, napigia Ruto. Venye hata nyinyi mlimpigia. Kwani sisi ni wabaya tukimpigia, na nyinyi mkimpigia alikuwa Yesu Kristo? Hapana, venye mlimpenda hata sisi saa hii Yesu Kristo wetu. Rigathi Gachagua, pole. Na kama ni rafiki ya Rigathi Gachagua, pole. Wewe si rafiki yetu. Kazi yake ni kutusi Raila kila mara, hataki maendeleo yetu, ukabila. Huyu ni mtu wa siasa. Hata utuambie utukuje na Rigathi Gachagua, uwezi usa Luo Nyanza, uwezi, uwezi. Sasa hivi kuna Oburu Odinga huyo, tunataka power. Oburu anataka power tu, power. Ati sisi tu kazi yetu tu tulilaniwa after 5 years, oh, CBD maandamano, nani amekufa? Onyango. Hapana, hata sisi leo tunataka kungoja pap. Nani ameenda maandamano? Njoroge. Maiti inaenda wapi? Nyeri. Bwana, vitu zichenjanga. Na kama ni Jaluo unaenda maandamano, Hata inafuata mahali penye umelala. Upige viboko mingi. Unapigania nini? Raila alipigania hadi akakufa. Wewe unapigania nini wewe? Unaweza toa Ruto wewe? Hata ukiwacha Ruto unaweza mtoa. Bora hako. Hadi sasa tuone Ruto ni mbaya. Wewe nyinyi hamkuona ni mbaya wakati mlikuwa mnampigia kura. Hamkuona ni mbaya. Raila akisema Ruto ni mbaya. Si aliuza sera zake. Uhuru aliongea mpaka na Kikuyu. Mkasema kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Yesu Kristo. Wacha tuabudu huyo jamaa sasa. Hakuna maandamano, na maandamano hakuna. Saa hii 2027 ni kura na rungu. Mkono moja shika kura. Pande hii rungu. Vote na usimame. Ngoja mwenye ataenda maandamano. Venye wakati wa Ruto hawakuenda, sisi tulienda tukakufa. Wakasema tunaharibu vitu zao. Uchumi, hata uchumi ya Kenya ilikuwa na, tukasema basi. Hatutaguza. Na hatuguzi kitu ya mtu raundi. Na hata nyinyi 2027, sisi pia tuko na vitu. Mkienda, mawe. Sisi hatubebi panga venye mnabeba mawe. Na tuko mazoezi. Endeni maandamano muone. Ukienda maandamano mawe. Ukataa kwa kichwa yako. Kwani Ruto ni mgeni Kenya? Ni mtu mgeni? Hamumjui? Si nyinyi mlimpigia kura asubuhi na mapema tukalia. Ruto sio Mkenya, si ni Mkenya? Nani alileta Ruto, si ni wao? Ruto wetu. Si mnasema Ruto ni wenyu? Yesu Kristo. Kwanza Ruto pia anajua Bible yote. Yote. Hadi saa hii sisi pia kwa ujinga yenyu mtuingize. Tutoe Ruto. Ai, tunakuwa wajinga aje? Tunakuwa wajinga aje? Hadi Kenya kama ni mbaya, Jaluo, Mluhya na Mkisii, hao waende maandamano. Raundi Jaluo na Mluhya ukienda maandamano.
Shauri yake.
Ukienda maandamano, utatuambia wewe unapigania nini? Wewe unapigania nini? Wewe unapigania nini? Unapigania nini wewe? Jaramogi Oginga Odinga alipigania sisi, akaenda. Tukabaki na Raila sisi Wajaluo. Raila akang'ang'ana, Raila akang'ang'ana hadi akakufa. Kama tuna ene. Ati sasa pia wakina Orengo pia wanatuambia ati tuache Ruto, turudi kwa barabara, tutapata nini? Faida ya maandamano ni kifo. Hao wapeleki watoto wao, hao wapeleki mabibi zao, ni wewe anakupeleka. Oburu, Oburu wewe ni party leader. Usikubali maandamano in Luo Nyanza. Maandamano ilienda na baba. Sisi tunataka power tu peke yake. So on Friday, mimi naomba tu mkuje. Msikose kuja nyinyi. Na mwenye atawin, mwenye atawin siku hiyo Friday hii yenye tuko hii. Lakini sisi kama watu wa Oburu tumejipanga. Na tuko sawa. Na Ruto, fanya kazi na Oburu. Fanya kazi na Oburu. Na sasa hiyo Oburu ameungana na nani? Na Museveni. Oburu pia jali. Oburu kama kitu ni mbaya, ni mbaya. Kama Oburu alikataza Museveni. Sasa hii ya Tuju ilikuwa inafanyika, ya Tuju. Watu wanapiga kidomo. Kama wewe ni mtu, kama wewe ni Mkenya, ukiona Jaluo hajaongea mambo ya Tuju, usipanue mdomo yako. Usiongee. Kabila yote asiongee mambo ya Tuju. Ni mtoto wetu, yetu, ni mtoto wetu. Tunamjua. Kwaliko hadi Oburu alipigia William Samoei Ruto kwa ule story ya Tuju. Kumbe sema sio yake. Hataki kulipa hata yeye. Kazi yake ni kudanganya tu. Aenda lale. Analia. Nguu, nguu, nguu. Nimegongwa. Amegongwa nini? Lipa Tuju. Lipa deni. Hadi kidogo tu watu wa Mount Kenya wote wamesanyana. Kalonzo na ujinga yake kwa Tuju. Na nyinyi pia, Naambia mtu wote mwenye ako hapa. Hawa wanasiasa ni watu wajanja. Venye wanafanyia Tuju saa hii, hata wewe watakuchukua na kupiga mangumi ama wakuue tena wakufaitie. Kama Tuju anadanganywa, Tuju mtu mkubwa anadanganywa. Akaingia kwa nyumba ya kuku peke yake. Hakuna mwenye alimpeleka, ni yeye. Hata sasa Wakenya waone, Jaluo aone, Jaluo. Jaluo. Sasa Jaluo aone Tuju anateswa. Ati tumhurumie. Hao watu hawana ajenda. Sasa next ni nini? Basi Tuju ako hospitali. Next ni mtafanya nini next? Yaani chukueni mwingine tena. Mumwambie ajifiche. Hawana ajenda hawa. Kwendeni huko. Ni two term. Yesu Kristo yule tunaabudu.
Yes.
Sasa Ruto ni mbaya aje? Tuokera tene. Mimi nakumbuka nikitoka town, tulitembea miguu kutoka town hadi hapa. Tuko watu 1000. Uongee na mwenzako. Kwa kando kando tu unasikia tu, oh, Jehova Gospel, kwendeni huko nyinyi. Ni two term. Ukipinga, mawe. Kiding. Twende wanasema. Asanteni sana.